Safari yangu hii leo inatuelekeza katika maeneo ya Jitoni, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa. Hapa tunamtembelea mwenyeji wetu Mzee Fakii ambaye tangu mwaka 2014 alishikwa na ugonjwa wa stroke na tangu wakati huo ukawa ndo mwisho wa kutembea kwake na kujifanyia kazi. Kabla ya kuanza safari yetu, tunamchukulia mwenyeji wetu zawadi zetu kama ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Ojay wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa. Kisha tunafululiza moja kwa moja hadi katika maeneo ya Jitoni Jomvu, kaunti ya Mombasa. Karibu katika safari yangu. Mzee Fakii alikuwa ni mtu na afya yake, akiwa anajifanyia kazi zake, lakini siku moja mwaka 2014 akiwa katika kazi zake akashikwa na ugonjwa wa stroke na akalazwa hospitalini kwa miezi mitatu, na alipotolewa hapa akawa hatembei kabisa. Salome Kenga ni mkewe.
Kwa jina langu ni Salama Kenga. Huu ugonjwa ulimwanza mzee 2014 mwezi wa 7 tarehe 20. Akalazwa hospitali, tukakaa naye miezi mitatu. Alishikwa na stroke. Alikuwa ni mtu na kufanya vibarua vyake, lakini akaja kutoka kazini, alivyofika hapo nyumbani akaanguka. Ndio ikawa ndio hivyo, hajawahi tembea tena, hajawahi yani kujisaidia kimaisha yake yote. Kuanzia hiyo 2014 ninamuuguza, kila kitu ni hapo hapo.
Baada ya kwenda hospitalini, ilibainika kwamba mshipa mmoja katika kichwa chake ulikuwa umeathirika sana.
Tulivyotoka hospitali tuliambiwa mshipa wa kichwa ulikatika. Kwa hivyo ikawa na bleed damu saidi moja ya kichwa. Sasa ikasemekana, daktari akasema huyu kuja kuamka na kutembea tena itakuwa ni ngumu kwake. Tuliambiwa hii stroke imemchapa sana upande wa mkono kulia, lakini ikaumiza kushoto. Sasa tukaambiwa kama yeye hatawahi kuwa sawa. Alikaa hospitalini miezi mitatu Coast General. Tulikaa naye Makadara miezi mitatu, tukapewa discharge, tukatoka tukaja nyumbani, lakini tukimleta alikuwa bado yuko hivyo hivyo, hawezi kusimama, hawezi kutembea, yani kila kitu ni hapo hapo. Kuanzia hiyo 2014
Tangu mwaka 2014, Salome ndiye amekuwa akimshughulikia Mzee Fakii.
nimekaa naye na muda huo wote mpaka sasa hajawahi tembea na hajawahi amka, ni kulala tu kwa kitanda, ndio hivyo, ndio maisha yake yote. Mimi ndio namsaidia, niende nikatafute vibarua vya kufua, nipate, nikose, niishi tu hivyo, nakubali tu hiyo hali. Kulingana sasa sina otherwise ya kufanya na sina njia yoyote ambayo inaweza nisaidia, bali ni mimi mwenyewe ndio nijikimu kimaisha. Niende nitafute vibarua, nifue manguo, nipate ya kufulia, nikose, ni basi. Kuanzia hiyo 2014 mpaka sasa sina njia yoyote ambayo mimi naweza kujisaidia nayo.
Hakuna kazi nafanya mimi, kazi yangu ni hiyo kutafuta tu vibarua, kwa sababu hata siwezi ajiriwa kazi. Nikienda kazi pengine nitafute kazi ambayo inaweza kusema niweza fanya na mtu anahitaji msaada kutoka kwangu. Yeye anaenda choo pale pale, kila kitu ni pale pale. Sasa sina njia yoyote mimi ya kujisaidia nayo, bali tu ni hizo vibarua za mtaani. Nihangaike nitafute kama kufua fua manguo, nipate za kufua nifue, nikikosa narudi. Kile nitakachopata, hata naweza kosa nikamaliza hata wiki ama wiki mbili, mimi nala mara moja kwa siku. Naweza pata pesa nikanunua tu unga kama ni unga, lakini sina mboga, sina nini. Sasa itanibidi nikoroge hata kama ni uji nikunywe, tulale mara moja kwa siku. Na siku nyingine naweza pata, nikishapata kama vile kuna dawa ambazo natakana ninunue za presha, namnunulia madawa presha, anatumia dawa za presha kila siku kwa mwezi tembe 30. Na hizo pesa kununua hizo dawa, anaweza kaa bila kumeza dawa zaidi ya mwezi miwili. Natafuta pesa na sipati, sina njia nyingine ambayo naweza pata pesa, sina msaada wote.
Salome amesema amepitia masaibu mengi na mumewe hadi wakafurushwa mahali walipokuwa wanaishi, ila msamaria mwema akawasaidia na sehemu ambapo wanaishi kwa sasa.
Hata hapa mahali ninapokaa nilifanya kusaidiwa na Wasamaria wema, wakaona huyu mama, nilikuwa nimeishi nyumba ya kurenti, nyumba ya kurenti nimefukuzwa, nimerushiwa vyombo nje, sijui nitafanya nini. Lakini kukatokezea mmoja Msamaria mwema akasema, wacha tumsaidie huyu mama, tumweke hapa mahali ajikimu, atafute kula, lakini pahali kwa kulala nipate. Mimi ni mtu tu wa kusaidiwa, kusema ukweli, sina njia yoyote ambayo naweza saidika nayo maisha yangu. Ni hivyo ndivyo ninavyokaa mwangu maishani. Napitia changamoto za kutafuta, na sasa ni kugumu. Ukienda kutafuta, unaweza kutafuta kazi na ukakosa, ukatafuta ukahangaika na hutapata. Ukirudi kwa nyumba unakuta sasa yule ulimwacha umemwacha pale pale, hana chochote, hajakula chochote, wewe ndio umetoka umeenda kutafuta na umekosa. Sasa inabidi tunakaa tu hivyo, tunavumilia.
Salome anasema kuwa hali kwake haijawa rahisi kumshughulikia huyu mzee.
Lakini napata shida kusema ukweli, napitia hali ngumu, changamoto niko nazo ni ngumu kulingana na huyu mzee. Ni mtu mzima ambaye ana miaka 63 na sasa kila kitu anafanya haja kubwa hapo hapo, anajiendea choo hapo hapo, hawezi kutembea, hawezi kutoka nje, hata kumwamsha kumtoa nje at least apigwe na jua nje siwezi, kwa sababu yeye ni mtu mzima na mimi simuwezi. Sasa inabidi tunakaa hivyo, tunavumilia shida hivyo hivyo kulingana na ile hali ako nayo. Hata kwa Makadara tuliambiwa kwamba daktari alisema yeye maisha yake yote hataweza kuwa normal, ni aje awe anaweza kusimama, kulingana na ule mshipa wa kichwa ulivyokatika, damu iliblidi ikashuka ikaharibu saidi moja. Sasa saidi moja hii yote haifanyi kazi, asimami na hatembei. Kwa hivyo ndio hayo ninayopitia mimi.
Madaktari walipendekeza mzee Fakii awe akipelekwa hospitalini kufanyiwa therapy, lakini hali ikawa ngumu kwao.
Mara mwisho alituambia tuwe tukimpeleka kliniki kwa physiotherapy, ende akifanyiwa physiotherapy. Tukaulizwa hospitali yetu ya karibu ni gani ambayo tunaweza mpeleka. Tukamwambia sisi kuhusu Makadara ni mbali. Tukaambiwa basi tuangalie hospitali ambayo anaweza kupelekwa aende akafanyiwe physiotherapy. Ni hospitali ambayo anaweza kusaidika nayo kufanyiwa therapy ni Port Reitz. Na huko Port Reitz imetushinda, hatuna pesa, hatuna njia ambayo naweza mpeleka nayo. Kulingana hapa ninapokaa mpaka huko ni pesa, na mimi sina hiyo pesa, mimi ndo najitafutia. Sina njia yoyote ambayo mimi naweza saidika nayo kusema ukweli. Sijawahi mpeleka, niko hapa hapa tu kwa nyumba, sijaenda kwa physiotherapy tokea atoke huko, lakini nilikuwa nimepewa maagizo na daktari niwe nikimpeleka physiotherapy, lakini kulingana na hali yangu na ule ugumu na ile changamoto ninazopitia mimi nimeshindwa kusema ukweli. Sasa hata nilisema basi naachia Mungu kwa kila njia, Mungu mwenyewe ndio muweza. Kulingana siwezi kumpeleka huko kwa madaktari aonekane, apate msaada kufanyiwa physiotherapy, pengine anaweza akasimama, imenishinda.
Kusema ukweli, tulienda ndo tukaenda tukapewa daktari ambaye anaweza msaidia kumfanyia physiotherapy. Mpaka tukashikishwa daktari mwenyewe ambaye anaweza muona kila baada ya wiki kwa mara mbili, aonekane au anafanyiwa mazoezi. Lakini sasa pesa ndio ilitushinda sisi kwenda huko kwa kwenye kufanyiwa mazoezi, tulishindwa kwa sababu ya pesa. Hatukuweza, kusema kweli, hatukuweza. Niliendaenda tu kidogo na nikashindwa. Wale watu walikuwa wananisaidia, unajua utasaidiwa hata dakika ya mwisho unakuta mtu naye ni mtu na familia yake, naye ni mtu na mambo yake. Kuna wale watakubeba na kuna wale watachoka. Sasa nilibebwa mpaka wakachoka, nikaachwa. Sasa nilivyoachwa ndio ikawa hivyo. Hakuna tena kwenda hospitali. Tuko tu hapa kwa nyumba, yuko tu hapo tu. Nimemweka kwa nyumba, mimi ndo nitoke nipate kula, mimi ndo nitoke nipate riski yoyote. Na kuna changamoto anaweza shikwa na ugonjwa. Si eti tokea tutoke huko hajawahi ugua. Anaugua, saa ingine pressure inapanda mpaka na sukari inashuka, mpaka awe kuongea hata hawezi. Inanibidi mimi nitoke nikatafute pesa nipate, nikiwa nimepata niite daktari aje kwa nyumba aje amuone, au wa makliniki wa karibu apimwe pressure, angaliwe pressure yake vile inakaa, apatikane pressure iko juu ama imeshuka, pamoja na sukari imeshuka, aanziwe matibabu. Saa ingine nashindwa pia, hiyo matibabu inanishinda. Hata yule daktari anasema, mama, ile hali yako vile ninakuona, wacha tu tukusaidie, tumsaidie tu pressure yake ipate kuinuka, ipate kupanda, kwa sababu sasa vile imeshuka ni mbaya zaidi kuliko akae hivyo. Ndio napata msaada kupitia hiyo hali ya kusaidiwa.
Salome na mumewe Fakii hawana mtoto hata mmoja na jamaa zake walimsaidia hadi wakachoka.
Mahali natoka jamaa, kusema ukweli, walinisaidia, sisemi ati walikuwa hatusaidii. Walitusaidia hiyo miezi 3 huko hospitali, hata nilivyotoka naye kumleta nyumbani ndio hivyo, hakuna msaada tena. Hakuna jamaa ananisaidia sasa hivi. Sasa wakamsimamia hiyo miezi 3, wakamwangalia mpaka tukatoka hospitali tukaja nyumbani. Nyumbani napo wakawa wanamwangalia vizuri, wanakuja kumuona, lakini ilifikia wakati siwezi sema hawakunifanyia, walinifanyia, lakini ilifikia wakati naona walichoka, wakabidi tu waache, wakamwacha tu hivyo. Kazi zangu za kufua mimi nikienda kizunguka, pesa nyingi nimepata ni shilingi 400 ama 300. Hiyo ndio pesa nimepata. Naweza enda shinda kufua nikafua nguo za 200 na nikashinda siku nzima. Hata nikirudi kwa nyumba nimechoka. Saa ingine naenda kutafuta vibarua vya mjengo, napata vibarua vya mjengo, nashinda kufanya kazi ya mjengo. Hata nikirudi jioni siwezi hata kufanya kazi yoyote kwa nyumba, lakini inanibidi nifanye kulingana na sasa nina mgonjwa. Sina njia nyingine ambayo naweza jisaidia nayo. Itanibidi hivyo hivyo ning'ang'ane, nifanyie mgonjwa wangu, kama ni kumuosha nimuoshe, kama ni kumpikia nimpikie. Maana asubuhi nikitoka ninatoka lakini huwa sijamfanyia chochote kwa sababu kazi ni asubuhi. Ukienda mchana utapata kazi kwa nani? Ni uende asubuhi mapema, urauke, useme acha nikatafute riziki. Nikitoka naenda kutafuta, naweza fanikiwa nikapata kibarua cha kujenga na kukoroga simiti ama aidha kubeba mchanga. Sasa ukipata kama vile changamoto ziko pale, unaambiwa we ni mama na umekuja kuuliza kazi ya wanaume, itakubidi ufanye vile sisi tunafanya, kwa sababu si pia we unataka pesa, unataka kulipwa. Kama ni kubeba michanga utabeba saizi ile inatakikana, kama ni day utabeba kidei, ikiwa ni half day utabeba ki half day. Sasa ukilipwa pale ni 600 umeipata, ukifika nyumbani hakuna chochote, hakuna unga, hakuna maji, hakuna makaa. Sasa ile ile 600 itabidi uigawanye, ununue unga, ununue mboga, ununue makaa, ununue kile kitu kinahitajika. Ikifika kesho huna hata shilingi. Unafikiria sasa nitaanzia wapi? Unatoka tena, ukifanikiwa ni sawa, ukikosa inabidi unakaa sasa.
Aidha, kuna muda hufika wanakosa chakula kabisa.
Kuna wakati tunakosa hata tunamaliza hata wiki hatuna chakula. Kama tuna unga tunakoroga uji tunapika na kuni, hatuna hata makaa, natafuta kuni napika. Hata makaa ya kupikia nakosa kwa nyumba, na unga na sina pesa hata kununua mboga. Mi nampikia uji tunalala.
Anaweza kunywa uji hata wiki mzima. Hii chai kwangu sisemi chai nakunywa kila siku. Chai kwangu naweza kukosa hata mwezi, sipati chai. Ni uji tu. Na naishi hivyo. Akishikika akiwa hasikii vizuri, napitia hali ngumu. Kulingana sasa, sina otherwise ya kufanya. Ye ni mgonjwa na mimi sina pesa. Sijui niende wapi. Inanibidi sasa mimi natoka hivyo hivyo naenda tafuta kibarua. Nikipata kibarua naja mtafutia daktari. Aje amwangalie hapa hapa kwa nyumba, amsaidie. Hivyo ndo maisha tunaishi sisi na mzee wangu.
Anga Fakii anaeleza masaibu yake.
Mimi naitwa Angao Fakii, ndo jina yangu hiyo. Na mimi ni mkazi wa huku. Nilikuwa mimi kazi yangu mimi mjengo, kujenga jenga. Sasa siku hiyo nilikuwa mimi nitoka kibaruani kutafuta kujenga. Kufika nyumbani nikajishtuka tu niko hospitali nimelazwa. Nikamuuliza mke wangu nimekuja vipi? Akaniambia hujui. Nikamwambia mimi sijui vile nimekuja. Namba basi umeanguka wewe kutoka kibaruani kwako kutafuta kitu za kujenga, ukaanguka, na ikawa ndio hivyo mpaka sasa. Sasa mimi nikawa niko huko Makadara nikalazwa huko. Kakaa huko nikashughulikiwa, nikawa sina, nikaja hapo nikapigwa kufanywa x-ray, nikaambiwa kuna pale kulivunjika. Wakasema niteke chuma, lakini wakasema alafu huwezi kuweka chuma kwa sababu mguu umefanya nini? Nini, damu yako haitembei, kwa hivyo utafanywa tu maneno mengine huo ukitembea, lakini chuma huwezi wekwa, ukiwekwa chuma huu mguu utaoza wote. Nikasema sawa, nikaja nikawekwa hiyo dude lao kwa amesema, nikawekwa, lakini mguu ukawa mfupi, kaa siwezi, kijaribu kusimama hivi chini, hata ni hivyo unavyoona ni hivyo hivyo. Ikawa ndio hivyo, nikaambiwa nifanye nde potezi, nikaandikwa potezi nifanye mazoezi. Ikawa siwezi kwenda, sina chochote mimi, hivyo mnavyoona ni hivyo hivyo. Sasa mke wangu anafanya bidii, lakini hakuna kitu. Ikabidi tukae hivyo hivyo mpaka sasa, miaka hiyo yote mpaka sasa. Tangu ni kukaa na kuketi na kusimama hivyo hivyo. Nilichoka kuketi nijibage, haya nikae, nimwambie mke wangu ni mimi nimechoka basi kuketi, ananiinua inua kunishika kama vile umeniona, siwezi, huu mguu hauwezi, huu hauwezi kabisa. Ikawa ndio hivyo mpaka sasa. Kawa tumekosa hata chakula hatuna. Kusema nalo kwa vile naongea nashukuru. Maisha yamekuwa magumu, kula kwenyewe ni kwa shida. Mke wangu mpaka atoke aende akatafute kibarua, akikosa kama kuna unga tunaja kutafuta kuni hapa na koroga uji tunakunywa, tunalala hivyo hivyo. Tufanyaje sasa? Hakuna njia, hatujapata watoto. Tunavyotuona tuko hivyo hivyo, kushukuru tu Mungu. Hayo ndio naweza kuelezea. Hivyo ndio naona ni hivyo hivyo. Siwezi inuka hapa, siwezi kufanya nini, kujibwaga hivi naweza, lakini kusimama siwezi. Hata nyinyi mkitaka kumuone na macho waweza kuja kunishikilia mkaona mkanisimamisha hivi nyote wawili, kama mtaona mguu hauwezi, huu hauwezi. Kwa hiyo ndio mashaka niko nayo hayo. Nashukuru Mungu kwa vile naongea, nikushukuru Mungu naongea.
Hamkuwa mmejaliwa watoto
Mke wangu hana watoto. Kushukuru tu Mungu.
na maisha yamekuwa vipi tangu wakati huo?
Maisha yamekuwa magumu kwangu, hata afadhali nilikuwa mwenyewe nikienda nikitafuta. Nilikuwa sina kazi ya maana, lakini nilikuwa na kazi ya mjengo. Sio mimi kazi ya mjengo. Tafuta nikipata koroga kunini nafanya, nikipatia riziki hii sahihi. Hakuna. Hata hapa kwenye tufanya kusaidiwa. Nilikuwa tumepangisha hivi vyombo vikatupwa nje. Yule mtu akatupia vyombo nje. Sasa kulikuwa kuna mtu pale tukakaa naye akawa amejenga area, akasema hapana, wacha kuna room pale wewe ndio ukakae, nitakupatia huo ukijisaidia. Sasa kama vyombo vimetupwa nje utafanya nini? Kutembea kwenye siwezi. Nikafanya kubebwa. Nikafanya kubebwa na watu wakanileta hapa. Siwezi.
Kwa hiyo mahali mlikuwa mnaishi ni mlifukuzwa kabisa.
Tu vyombo walitoa hapa nje. Watupa vyombo nje. Sasa tutafanya nini? Mimi ukiangalia siwezi tembea, siwezi simama na vyombo vitupwa nje. Na huna pesa hata kwenda kukodisha nyumba nyingine. Nitafanya nini? Sile mtu atakatonea huruma. Akasema acha nitakwenda kupatia room pale wewe mkikaa.
Nafanya nini? Ndio nikapewa, nikaja nikapewa hapa.
Sasa hivi stroke ilipiga upande mmoja.
Upande huu mmoja huku kote ni kuzima. Unaona? Upande huu ni mzima, lakini huko hakuna. Ukiona hata mkono vile huko. Unaona? Hivyo unavyoona hapa mguu pia ni mguu kwanza kusimamisha, waingia huu wajajiingiza hapa chini hapa. Au simame, utasimama vipi kama mguu waingia hivi? Huwezi. Mimi maisha ndio niko nayo. Akawa bibi ametoka mke wangu. Nikisikia kama na haja kubwa, najifanyia hapa hapa, akija anatoa chukua shita anafua. Atafanya nini? Hata nimeonyesha nikisia mikojo, afadhali mikojo ameniwekea mkebe na ndoo. Nafikiri nimewaonyesha mkebe. Ndoo iko hapa. Hapa. Kuna mkebe. Kidogo ndo naanza nini nikajisaidia. Lakini choo kikubwa nitajisaidia vipi? Hapo hapo nisikie ndo hayo haya. Kama niko hapa mwenyewe anajua vile kufanya, lakini kama niko peke yangu hivyo hivyo. Nini ndo kazi ndio nikiongea sana yote za toka.
Kwa wakati mwingine sasa hivi unaamkia njaa.
Changamoto mingi ni njaa. Njaa. Sasa amka hakuna chochote hapa ndani ya nyumba. Na hujui mke wangu atapata wapi kibarua kwenda kufulia sasa hivi. Ndio changamoto kubwa nyingi. Aende akakija kwa pengine nimejifanyia, nimejipata choo, nimejaribu hizo mashiti hapa. Abidi atoe tena nguo afue hapo nje. Sasa ni tabu, ni changamoto kubwa sana. Ndio hizo changamoto niko nazo ndugu yangu.
Kwa mtu ambaye yuko kule nje anakusaidia vipi labda?
Anasaidia kama na chochote anisaidie nacho. Panda chakula, senti, mimi naweza kutumia kanunua kitu. Maisha yangu ni hayo nayoona ni hivyo hivyo. Kama msaada hospitali, peleke hospitali nifanyie mazoezi, nachukuliwa napelekwa kama mimi nilikuwa nimeandikwa potezi. Msaada kama huo pia. Kwani vizuri.
Salome anasema kwamba hawezi kumtelekeza kabisa hata kama hawana watoto.
Kuishi na huyu mzee kuwa sina mtoto na yeye na namvumilia, sijafikia wakati wa kukata tamaa, kwa sababu wakati tulikuwa tunakaa pamoja, wakati anaweza kutafuta vibarua, nilikuwa niko na yeye. Sasa saa hii siwezi sema kuwa naweza muacha peke yake, hata mbele ya Mungu nitakuwa nakosea, kulingana sasa hainuki, hatembei, haendi nje hata kuenda haja. Haja ni hapo kitandani. Sasa mi naona nivumilie, nikae naye shida, njaa, magonjwa, nistahimili hivyo hivyo. Kulingana na nini? Ile hali yake mi naona si hati amependa. Hakuwa hivyo, ni ugonjwa ndio umempitia. Sasa siwezi kuondoka na siwezi kumwacha. Navumilia na hivyo hivyo, na sina mtoto na yeye, hatujajaliwa kupata watoto. Hivi tunavyopitia hivi ni mimi na yeye tu. Ukipata kula, mimi sasa ndo natafuta chakula. Yeye hawezi, mimi ndo nimtafutie ale sasa. Nikikosa mimi ni basi, hana njia nyingine kwa naweza jisaidia nayo. Pia yeye analala na njaa.
Huu ndio wito wake Salome.
Sasa mimi nilikuwa naomba wahisani, kama nitaweza kupata muhisani wa kunisaidia kuchukua huyu mzee na kumpeleka hospitali, kupata muhisani wa kutusaidia kama ni makula, yoyote atakayeguswa na roho wa Mungu atusaidie kupitia ile hali tunayopitia kwa sasa. Ni hali ngumu. Kama kuna mfadhili ambaye anaweza jitokeza, ambaye roho yake itamgusa tu, ahurumie tu ile hali tunayoipitia, hii changamoto tunayopitia, aguswe na roho wa Mungu, atusaidie kumpeleka mzee wangu hospitali apate matibabu. Pengine naye anaweza kuja kufikia wakati akawa naye ataweza kusimama na atembee, kwa sababu sasa mimi naona hali imenikalia ngumu. Hata kama nitapata mfadhili ambaye anaweza kunisimamia hata na mambo ya kula, pia nitashukuru mbele ya Mwenyezi Mungu. Nawaomba mnisaidie, muhisani yoyote ajitokeze anisaidie. Nimefika mwisho, sijui nifanye nini, sina la kufanya yani mimi. Ilobaki tu ni kushukuru kwa kila jambo.
Baadaye tulimwachia mzee Fakii zawadi zetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Ojay wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa.
Nashukuru mtumishi Ojay kwa salamu zako za kunibariki kwa chakula. Nimesema ni asante sana. Imefika mzigo wa chakula, nimeletewa chakula cha kutosha. Na Mungu akubariki, akufungulie milango. Nilikuwa sitarajii mimi kama naweza pata chakula siku ya leo. Kwa kupitia kwako, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu, mtumishi Ojay akufungulie njia zako. Mungu akubariki sana. Mahali utakapoingia milango yako ifunguke. Nasema ni asante. Sina la kukupa, lakini Mungu ndiye atakuwezesha kwa kila jambo. Nimeshukuru sana, ubarikiwe. Nilikuwa sina matarajio ya kuwa naweza pata chakula kama hichi. Lakini kupitia mtumishi wa Mungu Ojay amenibariki, na Mungu ambariki sana. Kwa sababu mimi ni mtu wa kuhangaika, kutafuta tu na sipati. Sasa ni kugumu. Nikienda kutafuta kibarua nikipata shilingi 200. Hiyo 200 nikija nyumbani sijui nianzie wapi na sijui nimalizie wapi. Na hii chakula iliyokuja kwangu nyumbani nimebarikiwa na nashukuru mimi. Nimeshukuru tena sana. Hii chakula itanipeleka hata nitamaliza mwezi mzima. Sina mahangaiko. Mungu awabariki. Aliyenyosha mkono wake, Mungu ambariki. Amfungulie njia. Mimi nimesema ni asante. Sina la kusema bali ni Mungu. Asanteni, mubarikiwe sana. Hii chakula nimeshukuru kupata chakula kama hiki. Nilikuwa sina matarajio kuwa nitaweza kufanikiwa na mimi niwe kama wengine, nile kama wengine. Nashukuru Mungu. Leo ninaweza kula, kesho nikala, asubuhi nikaamka na mimi nikasema acha nikunywe chai. Hiyo chai kwangu sijui nilipeta lini. Ilikuwa kwangu ni uji tu. Nikoroge uji nikunywe, nikunywe asubuhi, nikunywe jioni nilale. Nikifanikiwa hiyo pesa ni 200, siwezi nunua sukari. Hiyo pesa 200 hiyo ninunue unga tu. Nipate riziki ya kuwa nimekula sima. Basi na maisha yanasonga, lakini Mungu alali. Na huyo aliotoa, Mwenyezi Mungu amzidishie, amfungulie njia zake, abarikiwe sana. Mimi sina mengi, bali ni shukurani zangu za kushukuru. Nasema asante.
Kutoka Voice of Victory TV tunamtakia mzee Fakii na familia yake kila laheri katika maisha yake. Nimekuwa msimulizi wako Francis Mandi.